Niite BM kutoka BM Mizuka TV 75.5 mjini YouTube, Instagram, TikTok, lakini pia bwana usiku Bigo tuko live bila kusahau Instagram na TikTok. Bwana tunakuwa live kabisa, lakini pia leo tupo katika viwanja vya maonesho ya Sabasaba. Sabasaba maonesho tukifanya matangazo ya biashara mbalimbali tunafanya hapa, lakini pia leo bwana tuko na mzee baba la baba bwana mtu mzima yule yule aliyefanya kazi na Rose Muhando na wengine wengi sana. Rose Muhando huyo hapa alifanya kazi naye, anasema yeye anapanda mbegu, hayuko tayari kuoa kwa muda huu mpaka siku zile ambazo atataka yeye kuoa, lakini kwa muda huu anapandikiza mbegu ili watu wazaliwe warefu kama yeye. Je, unataka kuzaa na huyu bwana? Hatari sana bwana, dondoka namba yake hiyo hapo aliyotaja, lakini pia Instagram, TikTok, Bigo Live. Bwana Instagram check kama mtu mzima mtu mkubwa kuliko wote Tanzania, Dar es Salaam Tanzania. Bwana ukitaka kuzaa naye huyo hapo mcheke TikTok. Yes, bwana ni BM kutoka Mizuka TV 75.5 mjini YouTube, Instagram, TikTok. Bwana yes, wote wa mitandao bwana tuko live kabisa katika viwanja hivi hapa vya Sabasaba maonesho, lakini pia leo tuko na mtu hatari, sema hatari sana bwana leo ni hivi bwana, mambo vipi kaka?
Mambo poa mwanangu.
Bwana uko poa?
Niko poa kama kawaida.
Naitwa BM, unapenda kuambia nini? Wewe unaitwa nani pia?
Mimi naitwa The Giant Julius.
Yes, okay. The Giant Julius, bwana wewe ni star sana, lakini pia kama ndio kwanza wewe umetoka kijijini bwana, huyu anajulikana sana sana ila ya kwake hawajui. Leo tuko naye live hapa, tunataka aongee yeye kama yeye. Bwana hivyo ulivyokuwepo, changamoto gani ambayo ya kwanza kabisa unapata pia?
Changamoto zipo nyingi, changamoto ziko nyingi sana.
Yes. Naam.
Mfano kuna changamoto ya usafiri, watu kunifatafata nini, si unaelewa?
Yes.
Ya, changamoto kama hizo.
Okay, sawa. Na vipi yani unajisikiaje wewe kuwa tofauti na watu wengine pia unaona watu wapo tofauti na wewe uko tofauti kabisa, unajisikiaje kiongozi?
Najisikia poa sana.
Unajisikia poa sana?
Mimi binafsi nafurahi watu wanavyoniongelea, napata marafiki wengi, nafurahi.
Ndio. Okay, sawa. Watu wengi wanakujua sana sana sana, lakini pia wengine hawakujui. Namaanisha kwamba wametoka kijijini jana juzi hawakujui. Hebu ambie wewe ni nani na unafanya nini nini na nini unafanya hapa Dar es Salaam Tanzania?
Kwa hapa maonyesho ya Sabasaba mimi ni balozi wa Property International Limited.
Yes.
Ni kampuni ambayo tumewaletea Watanzania viwanja miradi mbalimbali, na hii Sabasaba tuna ofa, tunakopesha viwanja kwa gharama nafuu bila masharti magumu.
Naam.
Waje wanunue viwanja, ambao waje wanunue viwanja. Pia mimi ni msanii, ni mwigizaji, niko kwenye Huba series. Pia ni video king, nafanya pia video za wasanii. Naambia na watu mbalimbali, makampuni, mataasisi ambao wanataka tufanye kazi, wakaribishwe waje tufanye kazi zaidi.
Lakini pia wengi sana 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 wanatamani wafanye kazi na wewe ili mambo yaende sawa kabisa, lakini pia wanajiuliza, je, tutampata kweli? Na kama tutampata, je, tutampataje? Bwana, nafasi ipo wazi kwa upande wako, kwa yule pale ambaye anatamani afanye jambo na wewe, nafasi zipo kweli?
Nafasi ipo, wanakaribishwa sana. Mitandao yangu ya kijamii Instagram ni The Giant Julius, YouTube The Giant Julius, TikTok mtu mrefu Tanzania.
Yes.
Pia kwa namba za kazi ambazo ni 06 89 59 15 90, 06 89 59 15 90. Hiyo ni namba ya kazi. Anayehitaji tufanye kazi, matangazo, nafanya pia matangazo, promotions, kampuni ambayo nataka tufanye kazi sehemu tofauti tofauti, wakihitaji tuende mikoani wapi, wanakaribishwa sana.
Yes. Okay, sawa. Ni mastaa gani ambao unawakubali sana sana katika Tanzania hii? Unakubali kwamba hawa bwana na respect sana sana sana, na pia unafanya nao kazi?
Mastaa wakubwa kama JB niko naye kwenye Huba na wasanii wote wanaofanya vizuri, wasanii wa muziki kina Diamond, kina Harmonize wanafanya vizuri, na watu maarufu wengi tu ambao wanafanya vizuri kwenye kazi zao na wakubali.
Unamwongeleaje Rose Muhando pia?
Rose Muhando ni mama yangu, nashukuru sana, nimefanya naye nyimbo ya Secret Agenda. Nashukuru nyimbo imekuwa kubwa, pia imenifanya mimi niendelee kufahamika zaidi. Pia Ningependa kuchukua nafasi hii kuambia wasanii wengine, wawe wa Bongo Flava, wawe wa Injili, wawe wasanii wote wale ambao wanahitaji kufanya kazi na mimi, waje tufanye kazi. Tufanye kazi, tuisongeshe nchi yetu mbele zaidi.
Okay, sawa. Lakini pia swali la mwisho, kwa nini mastaa wengi sana sana ikiwa wewe kabla hujawa star ulikuwa chini sana lakini baada ya kuwa chini sasa hivi umekuwa juu, lakini baada ya kuwa juu yani mastaa wengi hawafati wale wengine kuwashika mkono, jamani, ngoja tuwasogeze hivi, yani na wao mnawaacha kama walivyo. Nini shida kwa mastaa kuwafata watu wengine ambao wanatafuta, yani wanatafuta njia ya kutoka, lakini mastaa mwakumbuki kuwashika mkono, wakati ukiwashika tu dakika sifuri tu hao wameshatoboa.
Nafikiri msanii yoyote au mtu yoyote anayefanya kazi, kama una kipaji ni msanii, ukiwa na kipaji chako kinajionyesha. Yaani kama wewe ni msanii, unaimba, unaigiza, unatakiwa ujitume kwa nguvu, uzifate ndoto zako mwenyewe, uzifate ndoto zako.
Yes. Ndio. Naam.
Kwa hiyo kazi yako ndio itakao kuonyesha kwa watu.
Yes.
Hawezi kutoka labda niseme labda JB akamfuata mtu fulani kwamba njoo igiza, hata hajaona talent yako.
Yes.
So kipaji chako ambacho kitakufanya uonekane.
Okay, sawa. Ni jambo gani ambalo unapenda kumaliza kwa underground, yule anatamani kuwa kama wewe? Ni kitu gani cha kufanya ili yeye kama yeye aweze kufikia kama ulivyofika wewe?
Mimi nawashauri kwamba wafanye kazi kwa juhudi, kwa nguvu, kwa kujituma. Wataonekana tu, wataonekana, hakuna shida. Uchawi ni kazi.
Bwana we.
Piga kazi, kila kitu kitaonekana.
Naitwa BM. Bwana, mambo ni moto, mambo ni fire. Wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Leo tumeyajua jamani, nafasi iko wazi kwa wewe ambaye unatamani ufanye naye jambo bwana. Kwa wewe ambaye ukurasa wa Instagram unaandika tu pale, mambo yanakuwa safi. Bwana, unamfollow pale, mambo yanakuwa safi. Bwana, unamtagi, mambo yanakuwa tayari, unafanya mawasiliano. Bwana, mimi naitwa fulani, nataka nicheze na wewe. Jamaa anakuambia anaga ubaya, yani anaga umbambamba, anaga umbambamba. Okay, sawa madam, hebu na wewe hebu muulize jambo lolote ambalo unajisikia kumuuliza pia. Karibu sana. Yes.
Wewe niulize.
Muulize tu.
Hata mahusiano.
Ushauliza. Okay, sawa. Vipi umeoa?
Kuoa bado na wala sina mpango bado. Mungu akijalia miaka ya mbele yangu nitaoa. Lakini kwa sasa hivi nagawa mbegu.
Sasa hivi unapanda.
Nagawa mbegu.
Wewe.
Ya, kwa hiyo kutokana na hiyo hali
Bwana safi, naitwa BM. Bwana, swali la kizushi ambalo napenda kumuuliza. Bwana safi, naitwa BM, nasema hivi, swali la kizushi ambalo nataka kumuuliza huyu bwana ameoa? Na kama ameoa, je, amepata watoto na watoto wake warefu kama yeye? Bwana, umeoa? Bado hujaoa? Na nini tatizo labda mpaka hujaoa, nini shida?
Ni malengo tu ya taoa tu.
Anakwambia muda ukifika ataoa, lakini kwa kipindi hiki anagawa mbegu ili yeye kama yeye apate watoto, watoto waendelee kuwa warefu kama alivyokuwa mrefu yeye. Vipi katika mawazo yako, unatamani uoe mtu mrefu kama wewe au yoyote yule kwako safi?
Mwanamke yoyote aoe, mrefu yoyote
Yoyote yule. Labda muda wako ambao unasema bwana ukifika unaweza ukatangaza ukaweka rasmi ili watu wakakimbilia kwako, kwa sababu mtu akiwa na wewe bwana nafasi itakuwa chache sana. Wewe ni mtu mmoja, kwa hiyo vipi unaweza ukatangaza kwamba bwana sasa hivi natafuta mke ili mambo yawe safi?
Mke hiyo najua pa kupata. Mke najua pa kupata.
Yes.
Utakuja, lakini sasa hivi niko malengo yangu. Mwanamke yoyote yule hasa wale wamama ambao au wadada ambao wanataka
Bwana, ulikuwa unajua, anakwambia yeye kwa sasa hivi anagawa mbegu.
Karibu dada.
Sasa wale wadada ambao wana shida kupata mtoto, yani kila akienda matembezi huko apati mtoto, bwana yeye kama yeye
Kweli Juli wanangu nagawa mbegu.
Mbegu nagawa.
ukifika hapa ndo kwisha kabisa, ni kwisha matatizo, anagawa mbegu. Karibu sana. Safi. Sasa jambo la mwisho kabisa ambalo nataka kumwambia yule mama ambaye yuko pale kwamba yeye yuko tayari. Sasa itakuwaje? Anatamani aje hata apande kitu kwako, lakini wakati huu unasema bado muda. Itakuwaje kwa upande wako? Au aje?
Mimi ningesema bado muda kwenye upande wangu wa kulia. Ila swala la mbegu nagawa kwa wakati wowote. Yote, yaani kuanzia sasa hivi na kuendelea. Mbegu nagawa. Kwa wale wanawake ambao wanahitaji watoto, unajua kuna wanawake wengine wanahangaika kwamba hawana watoto.
Ndio.
Kwa hiyo unagawa na mbegu na watoto wale wana malengo ya kupata chakula, na waje kwa sababu mbegu zangu zinaweza kutunza kutokana na matumizi yake.
Hatari sana. Naitwa BM. Bwana, hatari, tulikuwa na mtu mzito, mambo ni moto, mambo ni fire. Bwana ametisha sana. Neno la kushika, anagawa mbegu. Hilo tu lichukue. Hatari.